Hapa nimefika Instagram. Kuna maneno nimeyapenda hapa. Hapa imeandikwa Ikasu, where heaven sings. Hear me when I call, O God of my righteousness, you have mercy on me. I sing for the Lord because of what he has done. Psalms chapter 92 verse 4. Yani Zaburi sura 92 mstari ule wa 4 ndo kuna maneno hapo. Kenda kuna picha nyingi za mwanamuziki, kuna video clip ambazo zipo. Unaweza ukaenda kwenye Instagram account ukashangaa kile ambacho kuna picha nzuri nyingi sana za video inaitwa Tukusiga underscore I am, I afu na M, Tukusigwa underscore I afu na M, follow. Huyo ni mwanamuziki wa Injili ambaye maana yake inaitwa kushangaza, kushangaa, Tukusigwa. Leo asubuhi ndiko ndani ya Chomoza Clouds TV, niko na mtu hapa ambaye ni mwanamuziki wa Injili ambaye tuko kwa ajili ya kuzungumza. Habari za kwako?
Salama tu.
Habari za huduma?
Salama tu. Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje leo uko ndani ya Chomoza Clouds TV?
Najisikia vizuri sana. Sana.
Okay.
Ndio.
Uliwahi kuwaza kwamba, yani uliwahi kuishi kuwepo ndani ya Chomoza? Ila kutokea siku moja kusema, yani natamani niwepo kwenye kile kipindi siku moja, yani kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Wewe kwenye mambo ya kuimba ulianza lini hivi?
Kwenye mambo ya kuimba nimeanza nikiwa sekondari. Sekondari form 1 ndipo nilipojua kwamba na neema. Kwenye vile vipindi vya talent show vile ndipo nilipoanza, lakini rasmi kabisa kuingia studio nimeingia mwaka jana.
Yes. Okay.
Nikafanya audio video, nimeanza kufanya mwaka huu.
Okay. Wewe katika vile ambavyo Mungu anawaita watu tofauti tofauti. Kwa watu wameitwa kwenye sifa, kwa watu wameitwa kwenye kuabudu, kwa watu wameitwa kwenye moyo, kwa watu wameitwa kwenye, wewe unadhani mlengo wako upo kwenye nini zaidi?
Mimi niko sana kwenye kuabudu na kwenye kutia moyo. Niko sana huko.
Kuna unadhani una ushuhuda ambao binafsi kwenye maisha yako Mungu aliwahi kufanya, hata kama sio kusema, lakini una jambo ambalo unajua Mungu alikuvusha ukiwa umekata tamaa kabisa.
Ndio. Ndio.
Yupo mtu ambaye anatazama asubuhi leo ndani ya Chomoza Clouds TV ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine, kabla tujaanza kuzungumza kuhusu wimbo wako, inawezekana amevunjika moyo. Unataka kumwambiaje? Tena nakupa nafasi huyu hapa, ongea naye sasa hivi, utazungumza naye vipi? Labda yuko rafiki yangu Emmanuel Mbasha, Imam Mbasha amekata tamaa, amevunjika moyo. Na mshikaji wangu yuko pale Debro, yuko Morogoro sasa hizi, lazima amekata tamaa. Wewe unataka kumwambia nini asubuhi ya leo?
Kwa mtu ambaye amekata tamaa kwa sababu yoyote ile, ambacho natakiwa kuamini ni kwamba Mungu akiruhusu jambo litokee, maki halitokei kitu mpaka Mungu ameruhusu. Kama ameruhusu litokee ni kwa sababu ni kama dot anatengeneza.
Ndio.
Mwisho wa siku kuna picha anataka itengeneze, hiyo dot ni muhimu ili aweze kujoin picha ipatikane vizuri. Kwa hiyo lisimvunje moyo, lakini limtie moyo asonge mbele zaidi, kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kwa purpose nzuri.
Okay. Asubuhi ya leo uko ndani ya Chomoza Clouds TV kwa ajili ya kuutambulisha wimbo wako.
Ndio.
Wimbo wako unaitwaje?
Wimbo wangu unaitwa Usiniache.
Usiniache. Why? Yaani kwa nini usiniache? Ilikuwa vipi mpaka usiniache?
Ilikuwa ni wimbo ambao katika tu kupitia hapa na pale ukaona Mungu ni kila kitu. Yaani hata nikiwa nina furaha, unajua kunaweza mafanikio yakakuwa kwa kwenye shida au raha bado tunamhitaji Mungu.
Sana.
Ili hizo raha uziendane vizuri, zisikuue au zisikuangamize kiroho au kimwili, na kwenye shida kabisa ndio unamhitaji Mungu zaidi. Kwa asiniache kwenye shida au raha. Ilikuwa ni wimbo ambao wa kumwambia Mungu nimeona yani umuhimu wake, nikiwa na shida, nikiwa na raha bado namhitaji.
Wewe aina unaandika mwenyewe nyimbo zako? Unatunga mwenyewe?
Yeah, kwa sasa huwa naandika mwenyewe.
Kwa sasa unaandika mwenyewe.
Ndio.
Yaani huwa inakaa rafiki yangu mfano John Lisu. Yeye anaweza kaamka saa 8 usiku.
Ndio.
Yeye akausikia kabisa, yeye anaweza kapata biti na melody ya wimbo na maneno kabisa. Anaamka asubuhi anaanza kuandika. Na akakumbuka vile, akikumbuka anarekodi, afu anarudi tena kulala. Rafiki yangu mwingine Paul Clement. Yeye anapataga maneno, yeye anaandika maneno, anaweza kaandika maneno, ajui hata sauti.
Ajui sauti.
Lakini yale maneno yapo. Ila akikaa sasa katika yale maneno anambia Mungu sasa ndo sijaelewa hapa, haya maneno yanaenda na vipi hapa?
Ndio.
Baadaye kuna vitu vinakuja. Katika yale alokuja kuyaandika, unaweza kuta anapeleka ile juu, inarudi chini katika namna sasa ya usanifu wa hilo jambo.
Ndio.
Wewe unapataje hizi nani zako? Wewe inakuwaje?
Mimi mara nyingi ninakuwa sina wazo wa kuandika nyimbo. Najikuta tu naimba imba, naimba imba, naimba imba, mara tune imekuja, mara maneno. Kwa naweza kaa nina tune na maneno, lakini baadaye nakaa sasa nayaweka vizuri. Ila mara nyingi kwa sababu napenda kuimba imba, najikuta Naimba afu nasema, mbona wimbo sijawahi kuusikia? Basi ndio basi nakaa ni wimbo wangu mpya. Basi ninaweka maneno vizuri yale ambayo nataka yakae kwenye wimbo ule, ndio namna inavyoenda. Sinaga ile kwamba nina maono, sina neema hiyo. Ila katika shughuli za kawaida, naimba hapa naimba kule, yanakuja tu.
Yani inakuja. Mimi naweza kala kuelewa sana. Mimi mambo ya kuzungumza huwa sipangi. Naweza kana kwa njia tu na nimefika nikasoma mahali nimekuta kuna bango limeandikwa. Nikalisoma tu hivi. Nikakuta pale bango limeandikwa labda hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ghafla kuna vitu vinaanza kuflow. Kuhusiana ile tu mstari mmoja tu. Juzi nilikwenda mahali fulani nikakuta kwenye wameandika usinunue nyama katika bucha ambalo halina inzi.
Niliona hizo.
Unaona message?
Niliona hiyo.
Lakini nilipopata ile pale nikasema hivi, kwa hiyo inamaanisha ili bucha liwe bucha lazima inzi wawepo.
Inzi wawepo.
Nikabadilisha, yani pale pale nikapata ufunuo ukaja kwangu sasa. Kwa maana kwamba kwenye maisha wapo inzi ambao hao inzi ni muhimu. Ukiona una bucha la maono, una sehemu una nyama ya maono, lakini hakuna inzi, achana na hayo maono. Kwa sababu unaona sasa, kwa hiyo ulivyokuwa unasema unaimba imba unaimba imba, mara beti imekuja.
Yes, yeah.
Umeimba imba mara nini nini, mara vitu vimekuja. Kwa hiyo inawezekana kuna namna ambayo Mungu anataka akutumie kuwafikia watu wengine. Wako watu ambao wanaimba imba lakini hawajui kama ni serious issue. Unajua mtu mwingine akiwa bafuni anaimba, akiwa wapi anaimba, lakini hajawahi kugundua kwamba hii ndio njia ambayo Mungu ananitumia kufanya kitu.
Anaimba, ni kweli.
Nataka kumwambiaje huyu mtu?
Kama unajua kama ni Mungu kaweka, inakuwa iko natural.
Ndio. Okay.
Unaimba, unaimba, imba, unaimba, imba. Kama unajua una neema ile ndani, Mungu haweki vitu ili basi tu viende. Ina purpose, inabidi serve. Kwa unavyokuwa hukitumii kile kipaji ni kama una misuse.
Okay.
Una misuse.
Exactly.
Pengine ungesema pengine sio mwimbaji mkubwa mimi, lakini pengine Mungu alidhamiria kwa kipaji chako kuna watu kama watano duniani, watano tu walikudhamiria wapone kwa namna yako. Ila ukakipuuza wale watu wakaangamia.
Okay.
Na kwa Mungu kwa nafsi moja tu inashangiliwa.
Okay.
Kwa akitumie hata kama asikidharau, kwa sababu Mungu haweki kitu hakina makusudi.
Hakina matumizi.
Bora asingepa mtu mwingine angemjazilizia basi viwe vingi.
Wow. Wow.
Yeah.
Nimekuelewa sana hapo. Wimbo wa leo ambao unauachilia uko kwenye albamu au ni wimbo uko peke yake tu?
Uko peke yake.
Uko peke yake.
Uko peke yake.
Na leo asubuhi kwa mara ya kwanza unatazama na Chomoza Clouds TV. Na watu wengi sana ambao wanauangalia asubuhi ya leo wako tayari kwa ajili ya kutazama.
Ndio. Ndio.
Mtu anayetazama atarajie nini kupitia wimbo? Anapokaa pale nyumbani, nini liwe tarajio lake kupitia wimbo wako?
Atarajie kupata ujumbe mzuri, apate ujumbe mzuri na vile vile atarajie kujiconnect na wimbo. Usiusikilize wimbo kama wimbo tu, yaani uweke kwenye uhalisia wako, uwe wako.
Okay. Uwe sehemu ya maisha yako.
Uwe sehemu ya maisha yako.
Wimbo upo YouTube?
Ndio, uko YouTube.
YouTube unaitwa nani?
YouTube unaitwa Tukuswiga IM.
Okay.
IM ni Ikasu, alafu M ni Mwasiba.
Okay.
Sasa kwa sababu jina langu tayari ni refu, nikiweka mawili kidogo watu watapata shida, kwa ni Tukuswiga IM.
Na hapo ulitumia akili sana. Wewe ni wa Mbeya?
Mimi niwaambia.
Mungu akubariki sana. Huwa nafurahi sana kuonaga watu ndugu zangu kutoka mkoa wa Mbeya.
Amina, amina.
Nilisomaga kule, kwa hiyo najuaga Wanyakyusa bwana, wao hata biti wanacheza. Yaani hata kama haina maneno, hata kama wanatesti vyombo huwa wanafurahi. Hiyo joy Mungu ameweka ndani yao kwenye maisha yao.
Ni kweli, ni kweli.
Upo Instagram?
Ndio, nipo Instagram pia.
Na yeye tumia hivyo hivyo.
Ni Tukuswiga lakini ni underscore.
Underscore ile mstari wa chini.
Yeah, ndio ule mstari wa chini ule, alafu IM tena.
Okay. Upo Facebook?
Facebook nipo.
Na yeye tumia
Natumia Facebook, natumia Tukuswiga Ikasu.
Ikasu. Ikasu nini maana yake?
Ikasu. Ikasu ni jina la ukoo kwa wanawake ni Mwaikasu, kwa wanawake wanatoa mwa, wanaweka Ikasu.
Okay. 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 Ndio inakuwa hivyo.
Sheria kwa mwanamke si uendelezi ukoo. Kwa ile mwa itenda utaweka itenda kwa mwanamke. Alafu mwanaume ataondoka na mwa itenda yote. Kwa unatoa mwa unabakia.
Kwa hiyo akiwa Mwaitege itakuwa Itege.
Itege.
Mimi nilikuwa sijui, yani nashusa kwa shule ambayo umenipa siku ya leo, nilikuwa sijui kama inakuwaga hivyo.
Inakuwa Itege.
Ikasu ndio ipo kule Facebook, unapatikana kwa namna hiyo hapo.
Facebook ndio.
Sasa nikupe nafasi ya kuutambulisha wimbo wako kwa watu wanaotazama. Waambie watazamaji pale wanapotazama wimbo huu watarajie nini? Ongea mambo yako unataka kusema ili mtu umhamasishe autazame wimbo asubuhi ya leo. Kazi ni kwako.
Asante ndugu mtazamaji, karibu uangalie wimbo wangu ambao ni mpya unaitwa Usiniache, na ni wimbo ambao ukiuangalia ufanye kama wako, ufanye kama wako ndio kwa uhalisia. Ukifanya kama ni wa Tukuswiga utabaki kuwa ni wa Tukuswiga, utakuburudisha, utaenda, lakini ukifanya kama kwako utatenda kitu ambacho Mungu amedhamiria kitende ndani yako. Karibu sana, na kwa kuangalia zaidi unaweza kuona hapa pia ukauangalia YouTube ukau download.
na ukawa nao kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Karibu.
Wakati unaongea, unajua unapendeza sana kutangaza.
Nashukuru, sijawahi kujua hilo.
Nilikuwa na kuangalia unavyopendeza kwenye screen pale na ulivyokuwa unaongea. Ukifanya mazoezi mawili matatu hivi utakuwa mbaya sana.
Nashukuru sana. Ete.
Uncle Jimmy akiwa anaumwa utakuwa unakuja kufanya pamoja na mimi.
Nitashukuru kabisa.
Ubarikiwe sana. Tukuache unaangalia pale Chomoza Clouds TV asubuhi, unaangalia wimbo wake, na ninaamini amesema ukitaka ufuate YouTube utapata, nenda Instagram, nenda Facebook, kote kule yupo mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukuhudumia siku ya leo.
Amina, nashukuru sana. Ndio.
Good morning.
Maisha ni machungu, utando shida umetanda bila wewe usiniache kwenye shida na raha, maana najiona nimeacha peke yangu. Maisha ni machungu, utando shida umetanda bila wewe kuishi, sio ni faida. Usiniache kwenye shida na raha, maana najiona nimeacha peke yangu. Maisha ni machungu, utando shida umetanda bila wewe kuishi, sio ni faida. Usiniache wewe uliyeniumba, uliye wangu Alfa na Omega. Bahari ijapovuma, milima kutetemeka, ukiwa kwangu siogopi kitu. Usiniache wewe uliyeniumba, uliye wangu Alfa na Omega. Bahari ijapovuma, milima kutetemeka, ukiwa kwangu siogopi kitu. Na amani moyoni, amani moyoni, oh, amani moyoni, amani moyoni, oh, oh, oh. Usiniache kwenye hii safari, maana njia niendayo siyo tambarare. Njia ni makorongo, nami nili kipofu na kuomba nshike mkono niongoze. Usiniache kwenye hii safari, maana njia niendayo siyo tambarare. Njia ni makorongo, nami nili kipofu na kuomba nshike mkono niongoze. Usiniache wewe uliyeniumba, uliye wangu Alfa na Omega. Bahari ijapovuma, milima kutetemeka, ukiwa kwangu siogopi kitu. Usiniache wewe uliyeniumba, uliye wangu Alfa na Omega. Bahari ijapovuma, milima kutetemeka, ukiwa kwangu siogopi kitu. Na amani moyoni, amani moyoni, oh, amani moyoni, amani moyoni, oh, oh, oh. Kwenye shida njaa, meza yangu ikijaa, nikitindikiwa mahitaji Yesu, kwenye shida njaa, meza ikijaa, oh Baba, wewe ndiwe jemedari, kimbilio langu, wewe mwamba wangu, usiniache Baba, wewe mwalimu wangu, sitara yangu, kimbilio langu, Usiniache Baba.
Ndo mwanamuziki Tukusigwa akiwa hapo anaondoka. Jambo moja tu kama sio mawili, huwa unataka kuhudumu kwenye sehemu zingine ukialikwa hivi?
Ndio.
Okay, unaweza kuwa na namba zako ambazo unatumia kwa ajili ya shughuli za kikazi ili mtu kama anakuhitaji aweze kukualika, au kuna matamasha au kuna video hivyo.
Ndio. Ndio kabisa.
Namba ni zipi?
Namba yangu ni 0754
0754 63
63 31 73.
31 73.
Ndio.
Rudia tena.
0754 63 31 73.
Ndio. Asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema ya siku ya leo.
Amina, nawe pia.
Nikutakia utumishi mwema unapokwenda kufanya huduma sehemu mbalimbali. Mungu apate kutangulia na kazi yako ikapate kuvuka nje mpaka Tanzania. Ni kazi nzuri, location ni nzuri, mazingira utengenezea yale yako vizuri sana, na wewe mwenyewe pia wimbo umeutendea haki.
Amina. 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 Amina, tunashukuru.
Kwa maana kuna wakati mwingine location ni kali, lakini wimbo wenyewe sasa. Kwa hiyo matumaini kwamba kila kitu kiko katika mstari ambao Mungu ameukusudia.
Ndio, ndio.
Hakuna sababu ya kuzuia kuto kuvuka mpaka.
Amen.
Mungu tuafungue njia na mipango ya kwake ili iweze kuwa kama Biblia inavyosema, Mungu anatuwazia mambo yaliyokuwa mema. Tutumaini katika haya pia asikuache.
Amina.
Asante sana.
Amina. Nashukuru sana.
Asante.